Mweke, uso wake umeficha mengi, na iwapo angenyamaza tu, huenda usijue masaibu yake tele. Alizaliwa na kulelewa katika eneo la Madongo Poromoko, ambapo wengi hujikimu kwa bahati tu, yaani maisha ya ufukara, ufukara uliopelekea wazazi wake kumuuza. Amini usiamini, shilingi 400 tu.
Mimi life yangu ndio nikuje kujipata kwa street. Life yangu nilikuwa naishi kwa sijui, I don't know my sijui exactly nani mama yangu, nani baba yangu, nani mtu wa familia yangu. Mi sana inasemekana nikiwa mtoto mdogo nilipelekwa kwa kijiji inaitwa Kinyago, inaitwa Kitu Village. Hiyo kijiji venye nilipelekwa, kuna wamama walikuwa wameketi chini mahali. Sasa venye wamama walikuwa wameketi chini, ikakuwa huyu mwenye ameleta hao watoto anakaa ni kama yuko normal. Ikakuwa one of them akasema anaweza taka mtoto. Huyo jamaa akauliza nani anataka mtoto, akasema mmoja, akasema anataka. After hapo venye mmoja alisema anataka, ikakuwa apeane kitu kidogo, akapeana 400 shillings ndo akapewa mtoto.
Alijitosa katika maisha ya mtaani baada ya kifo cha aliyekuwa anamlinda. Alijaribu kuendeleza masomo yake huku akiishi mtaani, lakini juhudi zake zilikuwa zinagonga mwamba. Akaamua kuchukua mkondo ambao kwake ulionekana kama dawa: wizi.
Usiku tu, asubuhi ikifika tunaiba, tushaiba tunaenda tunauza, asubuhi tunaenda shule. Sasa nikiwa naendelea endelea hivi, siku moja 2005 tukakuwa arrested tukiwa tunaiba usiku saa 8 usiku tukiwa tunaiba. Sasa venye nilikuwa arrested nikapelekwa approved school, nikapelekwa kwanza Shauri Moyo police station. After Shauri Moyo police station nikapelekwa Makadara court. Makadara court nikaulizwa kama nimeiba, nikasema eh, niliiba. After hapo wakanifunga 5 years. Hiyo 5 years wakanipeleka kuna center inaitwa Getathuru. After Getathuru nikapelekwa Machakos. Sasa huko Machakos nilikaa for 3 years. Hapo ndio niliamua kubadilisha life. Nikiwa hiyo 3 years tukiwa na keti huko ndio niliamua kuenda different direction. After hapo tukakaa ngaka tulikuwa nimefungwa 5 years lakini ngakaa 3. Post election venye ili affect watoto wengi, ikakuwa hiyo center yenye tulikuwa wasichana watakuwa wanaletangwa hapo. Sasa sisi tukatolewa, wale wenye faili yao iko mzuri wakaachiliwa, wengine wakapigwa transfer. Sasa mimi faili yangu ilikuwa mzuri nikaachiliwa. Venye niliachiliwa nikaamua kuja back to the community, ngarudi Majengo, the same same slum nilikuwa naishi. Sasa nilikuwa naishi huko, life ilikuwa ni hard, sikuwa na place ya kuenda. Mimi nikakata kurudi kwa street. Nilikuwa napenda kucheza ball sana nikiwa jela. Sasa venye nilikuwa napenda kucheza ball, venye nilijoin tu hivi kwa community back, niliamua kurudi kwa kuchezaga ball. Nilikuwa nacheza ball nikapata best yangu mmoja akaniambia naweza ni offer mahali pa kulala. Sasa nilikuwa nalala kwa kampuni ya ice. Ni mafriza tu tunalala juu unajiekelea. Asubuhi tukifika nikaamua sana nikakuwa nafanya biashara ya ice. Usiku na mimi ndio natengeneza hizo ma ice. Nishatengeneza hizo ma ice, asubuhi wanaenda wanauza, alafu mimi naenda shule. 2011 nikamaliza shule. Nimaliza class 8 2011. After hapo before nimalize shule nilikuwa nimepata opportunity ya kuwa highlighted kwa media house. After hapo nikakuwa life yangu ni rahisi, watu wananisaidia. Kila nikiwa na shida watu wananisaidia. After nimaliza 2011 mimi nikakuja kurealize mimi nilikuwa msanii. Before nimalize shule nilikuwa napenda kurap, nikiwa jela napenda kurap. Nikatoa ngoma yangu, niko na ngoma 2011 na ngoma yangu ikahit kidogo, ndio nikakuwa napata more favors. Sasa nilikuwa natumia hiyo opportunity yangu ya kuwa celeb kimusic, nilikuwa naitumia kusupport hao vijana wa street.
Hapo ndipo alipobadili mienendo na kuanza kazi ya ujenzi wa taifa, kuokoa watoto mitaani.
Ngaamua kuregister community based organization CBO inaitwa The Street Changers. So The Street Changers imefanya a lot, tumekuwa tukipata funding kutoka Norway. Saa zingine kuna time nilipata opportunity ya kwenda kupiga story yangu Norway. Nikiwa napiga kwa church story nga fundraise wa 1 million. Sasa hiyo 1 million nilikuwa sikupatiwa yote. Nilikuwa nikiwa na program ya kwenda kusaidia vijana wangu, napewa half. Half ya hiyo program, half najitafutia Kenya. Sasa ndio nikaendelea. After hapo venye nilipata opportunity ya kwenda Norway, hapo niliamua kubadilisha life.
Kwa sasa amekuwa msaidizi kwa maelfu ya watoto ambao wanaiga maisha yake ya hapo awali.
Na ukiangalia kwa street wanaume ndio wengi. Street families wanaume ndio wengi, madem ni kidogo. Sasa mimi naweza sema tu wanaume bado kuna ile stigma ya wanaume, bado programs haziko interesting na wanaume, na sahii kuna a lot of sodomy. Wanaume wako in danger, acha tuseme hivyo.
They have a lot of programs for women, but ukiangalia hata wanaume wako in danger. Kwa sasa hii hiyo issue ya wanaume kuwa sodomized iko sana sana. Hata sasa venye tunasema ukiangalia kwa rate hata wasichana venye wamekuwa wakirepiwa sana, sasa hii wanaume wamekuwa iko juu sana. Sasa kwa hivyo mimi yangu tu ningesema tu hata venye kuna hiyo kuna women rep, kuna hizo other department za ku fight rights za wa mama ama ladies. Mimi naona it's high time kukuwe na hizo department bado specific inasaidia wanaume.
Sasa akishirikiana na washikadau mbalimbali, Mweke ana malengo ya kubadili maisha ya wengi na kuzuia watoto haswa wavulana kupoteza maisha mtaani.
It's high time saa zile tuna separate, bibi na bwana wana separate, inakuanga na issue, inakuanga unaona girl child anaweza survive but boy child waga survive. The issue kwa nini boy child waga survive, boy child waga anaonekana tu yeye yuko at risk, girl child inaonekana kwa at risk saa zote tu. Sasa zile una boy child anawachwa ndio anakuja na join kwa street. Sasa sisi yetu tu ni kuambia wazazi wakati mko na hiyo plan ya kuseparate, kama mko na kijana ama mko na hao wasichana na vijana, mwangalie hata vijana sana. Usiconsider ati huyu kijana aende sijui kukaa na babake, huyu mwingine tujue aende akae na anti yake mwingine, unaona huyu kijana ako safe. Mama wa kambo na hawa vijana kumekuwa na issue sana, ndio maana wako kwa street.
Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.